Nasema awamu zilizopita walikuwa wanasema huyu wa Jambo, huyu wa nani. Nasema hivi, kutoka kesho Meatu yote wote ni wa Jambo, hakuna wa mtu mwingine, hakuna makundi hapa. Hapa tutapiga kazi tu. Mwenye dukuduku lake aje 30, si ndio? Hapa tutambagua mtu wala hatutamwambia wewe sio mwenzetu. Sasa hivi wote sisi wote ni watu wangu, na mimi sina ugomvi na mtu yoyote. Anayetaka kuja aje, lakini tufanye uzinduzi, hata aliyekuwa na usingizi usingizi umuishe. Sababu yake ni kitu kimoja tu, kwamba mimi siji kujifunza ubunge Meatu, ubunge na ujua. Kilichonileta hapa ni maendeleo peke yake. Narudia tena kusema, nasema leo sijachukua fomu, kesho nachukua fomu. Niko hapa kwa sababu ya maendeleo peke yake, hakuna jambo lingine. Kuanzia kesho tembo watajua Jambo sasa ndio mgombea. Narudia kusema, kuanzia kesho tembo watajua Jambo sasa ndio nani, na mwisho kugonga watu, na mwisho kula chakula cha watu. Watarudi walikotoka wakakae kule. Sawa? Tumeshawasiliana na wizara, tumeshawasiliana na wenzetu wa Maswa Game Reserve, wako tayari kushirikiana na sisi kuhakikisha jimbo hili halipati tena madhara kwa ajili ya tembo. Lakini ndugu zangu wa Mwanhuzi, maji ile pampu iliyokuwa imeharibika sasa hivi kwa taarifa yenu iko Shinyanga inatengenezwa. Baada ya wiki moja itakuwa inafanya kazi hapa. Ule mpango wa kupunguza maji kwa location utapungua kuanzia wiki ijayo. Mpango wa pili, watu wa visima wa kuongeza visima kwenye mashamba ya kina Zakaria tayari wako kwenye mashamba ya kina Zakaria. Saa hizi hapa tunapoongea wako kule, nimewapa siku 21 visima vile vimeisha. Watu wa maji tuna kikao nao leo kuhakikisha kabisa ndani ya mwezi wa 9 visima hivyo vianze kazi. Hilo suala la maji niachieni mimi, na wahakikishieni maji tutayapata kwa kiwango ambacho kitatutosha. Mwanhuzi hoye! Haya mambo mengine nitakuja kuyasema siku tukizindua kampeni, si ndio? Lakini niwaambieni, tumechelewa miaka 5. Nataka tuende kasi ya miaka 15.